Hiyo roho inaondoka, nakamata hiyo roho, nimekamata hiyo roho, hiyo roho nimeikamata, hiyo roho inaondoka sasa, hiyo roho inaondoka, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso kazini, hiyo roho ya mateso kwa maisha, hiyo roho ya mateso na kichwa, ile maroho ya kuumwa na kichwa, hiyo roho tumeikamata, hiyo roho ina kibali, tunainyamazia sasa hivi, tunainyamazisha na kila nguvu kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nasema ni asante. Wacha apokee haja ya moyo wake kwa Yesu nimeomba. Baba, ni asante kwa ajili ya mwana wako Yesu, amekuja mahali hapa kwa ajili ya kazi. Baba, sielewi ameitafuta kwa muda gani, lakini Yesu unasema wakati wana wako wanatoka mahali hapa, wacha Yesu Kristo chukua dua. Baba, tuma malaika wako wakawazingire jinsi Bwana chetu unalipendea na wewe, hata kama maadui wamesimama kinyume na maisha yake Baba, hiyo roho tunaikonga, hiyo roho ya maadui ya kusema mtu hangaike, ya kusema binti huyo hangaike, Baba, hiyo roho tumeikamata, tumekamata hiyo roho, hiyo roho tunaihangaisha, hiyo roho tunaihangaisha, kila madhabahu ya jamii, kila madhabahu ya jamii, kila madhabahu ya kumshikilia, kila madhabahu ya kumshikilia, kila madhabahu ya kumfuta, kila madhabahu, kila madhabahu, ninaachilia nguvu zako Yesu, achilia moto, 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 moto. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Yesu tengeneza njia, Yesu tengeneza njia. Ninakemea roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, ili asipokee kazi, roho ya kuhangaika, hii mwachie makazi, hatahangaika Yesu, Yesu huyo hatahangaika. Hiyo roho tunaing'oa, hiyo roho tunaing'oa. Bebe mtu alikuwa kwenye jamii, hakukuwa na kazi, alikuwa anahangaika. Yesu, nimekamata hiyo roho, nimekamata hiyo roho, hiyo roho tumeikamata, hiyo roho tunaipika, tunaipiga wa, tunaipiga hiyo roho, tunaachilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 moto. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Choma kila sarakasi, kila roho ya maadui, hiyo roho ya wivu, roho ya mambo walipoinena, ile roho ya midomo, ile ya midomo ya mtu kukosa kazi, tumekamata hiyo roho, tumekamata hiyo roho kwa Yesu Kristo. Yesu, ondoa, ondoa kila roho, kila roho ya uchawi na ukanga walioshikilia wakasema huyu nyota yake haiwezi ng'ara. Hiyo roho ya familia, hiyo roho katika jamii, hiyo roho tumeikataa. Mtu aliyekosa kazi, Yesu akamfuate. Nakataa hiyo roho, nimekamata hiyo roho, hiyo roho inauawa, inauawa hiyo roho, nimekamata kwa madhabahu, nimekamata kwa madhabahu, hiyo roho imwachilie, hiyo roho imwachilie, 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 imwachilie leo, inamwachilia leo, inamwachilia, inamwachilia, inamwachilia. Apokee roho ya ufanisi, apokee roho ya ufanisi, apokee kazi, apokee kazi, apokee kazi, apokee kazi kwa Yesu Kristo. Pokea kazi, pokea kazi. Baba, ni asante kwa ajili ya mbindi huyu. Yesu amekuja mbele zako kwa ajili ya madhabahu hii. Yesu kasema aliyekuwa na shida na akashindwa, Baba afanye namna gani? Mataifa hawakumsaidia chochote, mataifa walikuwa watu wa kumchekelea, mataifa walikuwa watu wa kumkata moyo, lakini Yesu amekuja kwako Baba, chochote anapotafuta Baba amesema ya kwamba kazi na ndoa. Yesu, nimekamata kila roho inazuia, ile roho inazuia kazi, ile roho inazuia kazi, ile roho inazuia kazi. Nakamata hiyo roho, hiyo roho naipika, ile roho ya kuzuia kazi, hiyo roho ya kuzuia kazi. Pokea kazi, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke kwa Yesu, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Leo unaenda, leo unaenda, unaondoka ndani yake, unaondoka ndani yake. Hiyo roho ya vizuizi, roho ya vizuizi ili akose kazi. Amehangaika sana kwa muda sasa, hatakosa tena. Yesu atapokee kazi. Naondoa kila mizimu, naondoa kila watu waliokufa walikuwa kazi, hawakuwa na kazi, walikuwa wanahangaika. Hao watu naondoa, naondoa ndani yake wale watu wenye wakuanga na ndoa. Yesu akakamate ndoa yake. Hao watu sasa nimewakamata, hawana mamlaka tena. Vile Yesu akakupa mamlaka, ulikupa mamlaka, ulikupa mamlaka, ulikupa mamlaka. Sisi tunawakamata, hawana kibali, hawana mamlaka. Na achilia roho ya ufanisi ndani ya ndoa yake. Yesu, hiyo ndoa itaisha.
Yesu, hiyo ndoa naitetea, ile kazi yenye amekosa kwa muda, Yesu acha apokee hiyo kazi, apokee hiyo kazi na vile vile kwa maisha. Hakuna kilio tena, machozi inaisha, machozi imeisha, machozi imeisha, kwa vile Yesu wewe ni muweza. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Baba, ni asante kwa ajili ya pinde huyu. Yesu, wewe mwenye nguvu na mamlaka, ukasema ya kwamba chochote yenye mtu anaitisha kwako Baba, wewe achilia tu. Baba, achilia chochote anaitisha ndani ya moyo wake. Sielewi ni vitu ngapi anaitisha Baba, lakini Baba ukasema ya kwamba yeyote anaitisha chochote, mimi niko tayari kuachilia. Baba, achilia chochote anapoitisha, ili madhabahu acha Yesu ikamtetee, ili madhabahu acha ikasimame pamoja na jamii yake, ili madhabahu acha ikasimame pamoja na jamii yake. Kila roho yote inapomtawala, ile roho inapomtawala ya roho ya kukataliwa, Baba navunja hiyo roho na haribu kila roho ya uharibifu kwa ajili ya maisha yake. Baba, roho ya kukataa Baba, biashara inuliwe, roho ya kukataliwa kwa ajili Baba aishi maisha ya kilio. Baba Yesu, naondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho ya kukataliwa katika jamii, nimefunga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Watu wameishi na wivu, watu wameishi na roho ya chuki. Baba, nimekata hiyo roho, haitamwandama tena. Wanayotaka kwake baya, wanapoishi kinyume na maisha yake, wanapomtawala Yesu watamtawala. Nakemea kila nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema kwa nyumba yake, achilia kibali kwa biashara yake, achilia neema Baba, huyo mtumishi wako Yesu, wacha Yesu kamkumbuke Baba, simama pamoja naye Yesu, tembea pamoja naye, wacha Yesu akuwe pamoja nao Yesu, anapotembea Yesu, wacha kamzingire, mwekee ukuta wa security Yesu, mwekee ukuta. Asante Baba kwa ajili Yesu mwenye kibali kutawala ni wewe Yesu, nani mwingine aliyo kama wewe Baba? Tawala kuanzia leo, apokee hitaji ya moyo wake. Asante kwa vile Yesu umetenda, na tunaomba machache na kuamini. Amen. Pokea. Asante, thank you Jesus. Yesu ni asante kwa ajili ukasema yeyote aliyoamini kwako lazima apokee. Yesu huyo pindi ameamini kwako kwa vile Yesu anakujua. Wacha nguvu zako Baba zikamtawale juu ya maisha yake. Yesu, kwa ajili ya biashara yake Baba, hiyo roho ya madeni ya kulipa madeni Yesu, roho ya kulipa maloni, roho ya kulipa madeni Baba, wanayokopa Yesu wanakimbia. Baba Yesu Kristo wa Nazareti, naomba Yesu kamwekee ukuta, mwekee security ya biashara yake, mwekee security ya maisha yeye Yesu Kristo ya kibana mamlaka, mateso iondoke, roho ya madeni iondoke, ya roho ya mateso iondoke, Yesu muondoke Baba, kwa vile Yesu mwenye kibali, wewe mwenye vitu vyote Baba, Yesu achilia vitu, kila roho ya umasikini, roho ya umasikini inapomfuata kwake Yesu, ile roho ya umasikini kutoka kwa jamii yao Yesu na heshima, na achilia moto, achilia moto kila roho ya umasikini, roho ya umasikini iondoke, roho ya umasikini iondoke. Leo utaenda, leo utaenda, leo utaenda. Kila roho ya umasikini, kila roho ya umasikini iondoke, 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 iondoke. Ile roho iliyokusimamia, ile roho iliyosimama kwa biashara, roho iliyosimama kwa ndoa, ile roho iliyosimama kwa kazi yake, roho iliyokusimama kwa fedha, kwa ajili asiinuliwe Yesu aende viwango vya juu. Yesu Kristo wa Nazareti, roho iliyosimama kwa kazi yake Yesu naekemea roho hiyo, roho tunaikamata, hii madhabahu inachomeka, hiyo roho ichomeke, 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 na achilia moto, achilia moto kila roho, kila madhabahu, madhabahu ya kijamii, madhabahu ya kijamii, madhabahu ya kijamii, watu waliokufa masikini, tunang'oa hiyo roho, hiyo roho ikamfuate ili ikaanza kumuumiza Yesu, ikamletea madeni ili biashara isiendelee. Baba, na achilia moto, hiyo roho ing'oke, ing'oke, hiyo roho ing'oke, hiyo roho ing'oke, hiyo roho ing'oke, hiyo roho ing'oke, kila madhabahu ivunjike, kila madhabahu ivunjike, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya kako mateso, madhabahu ya kulipa madeni, hiyo madhabahu tunaing'oa kwa Yesu. Tunang'oa hiyo madhabahu, tunang'oa hiyo madhabahu, tunang'oa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu tunaing'oa, hiyo madhabahu tunaing'oa, tunang'oa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya mababu, watu waliokufa masikini, watu waliokufa masikini, wakasema wafuate, wakufuate wewe, hiyo roho Itoke ndani yako, ing'oke, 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 ing'oke. Roho ya ufanisi ingie, roho ya ufanisi ingie, roho ya ufanisi ingie kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Baba ni asante, wacha apokee haja ya moyo wake, chochote anachohitaji wacha Yesu akaipokee. Yesu mrejeshee vyote vyenye shetani amekula. Baba mrejeshee vyote shetani amekula. Madeni ukasema utakulipia. Yesu tulipie madeni, tulipie madeni, tulipie madeni imekushinda. Tulipie madeni, tulipie madeni kwa vile Yesu hakuna mwingine Yesu aliyo kama wewe. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pokea haja ya moyo wako mama. Baba ni asante kwa ajili ya ndugu huyu. Yesu, kila magonjwa na kila maroho ya kuleta magonjwa, kila maroho ya kuleta magonjwa, ili Yesu vita inayopigwa kwa hii kazi kwa ajili Yesu amesukuma roho ya ugonjwa, ili Bwana Yesu akashikilia kwa ajili ya wache kazi, lakini Baba hiyo roho tunaikataa, tunapinga hiyo roho, tunaleta nguvu zako Baba, isimame mbele zake Baba, ikamsimamia Baba Yesu kuwa security juu ya maisha yake Baba, tunang'oa roho ya magonjwa, roho ya magonjwa inapomfuata hiyo roho tunaikamata, hiyo roho tunaikamata, ile vita inayopigwa Yesu mpiganie hiyo vita, tunakemea hiyo roho, tunakemea hiyo roho, na achilia moto, na achilia moto, roho ya magonjwa ichomeke, roho ya magonjwa ichomeke, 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 roho ya magonjwa iondoke ndani yake, iondoke, iondoke, na baki free, iondoke, iondoke. Yesu mnene. Baba mponye, ponya ndugu huyo. Yesu mtetee, mtetee kwa kazi yake, mtetee kwa jamii, mtetee mahali anaishi, mtetee hiyo vita anapigwa. Yesu mtetee hizo vita, Yesu mtetee hizo vita, hizo vita anayopigwa Baba. Yesu mwenyewe pigana hizo vita, pigana na hizo vita, hizo vita ya magonjwa, hizo vita ya kumpiga vita, vita ya maneno, maroho ya kusukuma, maroho ya kusukuma ya magonjwa yote tunaikamata, tunaikamata, haina mamlaka. Tunaachilia kibali, tunaachilia roho ya ufanisi wachika kwa maisha yake. Baba, huyu ni wako, hakuna mwingine Yesu anayesimama pamoja naye. Shetani hatasimama, adui hatasimama, adui hatamtetesha. Yesu anakuwa pamoja naye. Baba, mtetee, nukamtetee, na usimame pamoja na uzao wake, simama pamoja na nyumba yake. Yesu kamtetee, magonjwa iondoke, magonjwa iondoke, roho ya magonjwa tumeikamata. Hii madhabahu Yesu wakati amesimama kwa hii madhabahu, wacha Yesu kamtetee, inaondoa magonjwa, inaondoa magonjwa. Tunatuma moto, tunatuma malaika wapigishe ile njia ya magonjwa kwa nyumba yake. Kama siame, kama siame, kama siame kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nasema ni asante. Achilia mtoko huyu, Yesu kambariki, muinue, magonjwa yaondoke. Wewe ni Mungu. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Pokea ajabu. Yesu ni asante kwa ajili ya pendo huyu amesimama mbele zako. Yesu mwenyewe anamjua zaidi yangu. Kwa vile Yesu kasema ya kwamba uko tayari kujua mtu yeyote anapokiri. Yesu huyu amekiri mbele zako na amesimama mahali hapa, anasema magonjwa na kazi. Yesu Kristo, magonjwa yanapomvamia kwa ajili Yesu yaharibu mipango za kazi, ili haribu mapango ya kazi, ili akienda Bwana Yesu kazi hawezi pata upenyo. Baba, nimekemea hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa katika jamii, hiyo roho ya kukataliwa na midomo. Yesu, hiyo mikono midomo tunaikata, tunakata hiyo minyororo ya vifungo, ile mashimo aliyowekwa ndani. Yesu namuondoa leo. Yesu ondoa pindi huyo, Yesu muondoe, atoke kwa hiyo magonjwa, atoke kwa hiyo magonjwa, atoke kwa hiyo magonjwa. Ila minyororo amefungwa za kazi, Yesu aachiliwe leo, anaachiliwa leo, kazi yake ifunguliwe, kazi ifunguliwe Baba, kazi ifunguliwe. Yesu fungua hiyo kazi, Yesu fungua hiyo kazi. Kila minyororo ya kufunga kazi, ile minyororo inafunguliwa, ile minyororo inafunguliwa. Tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo kamba, hiyo kamba ya limit tunaikata leo, tunaikata, tunaikata. Yesu akitoka mahali hapa ashuhudie ukuu, ashuhudie ukuu wako, ashuhudie ukuu wako. Yesu ashuhudie, ashuhudie leo, ashuhudie ukuu wako kwa Yesu Kristo. Yesu acha mupe acha moyo yake, wacha apokee kazi, magonjwa muondoke, magonjwa uondoke kwa Yesu tumeomba na kuamini.
Yesu ni asante kwa ajili ya binti huyu. Yesu kasema yeyote aliyekuja mbele ya madhabahu hii, wacha Yesu akapone bure, wacha kibali chako Baba ikafuatane pamoja naye, kwa vile Yesu anasikia mkongo inaendelea kumuuma, ile magonjwa inapomsumbua kwa ajili ya mkongo. Yesu tunang'oa hiyo roho, hiyo roho ya magonjwa kumsumbua, hiyo roho tunakataisha, hiyo roho na uhusiano ya shetani, kila roho ya ibilisi iliyomfuata, nimekemea hiyo roho, nimekemea hiyo roho, ina mamlaka, haina kibali. Nimeachilia kila kibali, nimeachilia nguvu mpya, nimeachilia kibali mpya. Asante kwa ajili Yesu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka. Asante kwa ajili unaweza Baba, fuatana na yeye Baba, achilia moto, achilia moto kwa ile mkonge na muuma. Yesu, ichome hiyo magonjwa, ichome hiyo mkonge na muuma. Yesu apate uponyaji, wacha apokee uponyaji Baba, wacha apate uponyaji na apokee roho ya kazi. Yesu apokee roho ya ufanisi, apokee kazi. Yesu hatahangaika tena, asihangaike Baba, asiye watumwa, asiye mtumwa Yesu. Yesu mupe kazi, Yesu mupe kazi Baba, Yesu mupe kazi. Wacha kibali chako Yesu andamane pamoja naye, mupatie malaika Baba wa kuwa security wake wanayezuia roho ya vizuizi na ikata, kila minyororo ya vizuizi na kata, kila nguvu ya vizuizi na kata. Yesu apokee kazi kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha apokee, acha moyo wako, pokea, pokea kazi, upone.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Chukua sadaka yako. Inua neno.